Kushiriki na kwa kuja. Na mtazamaji, kufikia hapo naendelea na taarifa kukuhusisha inaendelea kuibuka na kugonga vichwa vya habari, tukizamia taarifa ifuatayo ambapo ni afueni kwa wazazi na watoto wa miezi 4 aliyekuwa ameibiwa kaunti ya Isiolo kupatikana akiwa hai katika kijiji cha Rii, Tigania ya Magharibi, kaunti ya Meru. Malaika huyo alikuwa amechukuliwa kutoka ndani ya nyumba yao katika eneo la Mwangaza, kaunti ya Isiolo. Wazazi wa mtoto huyo, Kenneth Mwirigi na Frida Gaki, wamesimulia hali ngumu ambayo wamepitia kwa muda wa wiki 6 wakimtafuta mwana wao. Mtoto huyo aliibiwa mnamo tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu na mwanamke aliyejifahamisha na kujifanya kuwa rafiki ya mama mtoto.
Sikuwa najua, lakini wakati Enjo alinikonfirmia akaniambia ni yeye alikuwa anambomoa nywele. So mimi nikaamini. Sasa ningefanya aje? Na akaita Enjo jina yake na akaniambia mtoto anatakikana kwa saluni kwa mama yake aende anyonye.
Nikiwa natoka nyumbani kurudisha mtoto, nilikuta huyu msichana mgeni kwa barabara akiwa ameangalia njia ile nilitoka. Mimi sikushughulika na mambo zake, nilirudi kwa saluni, tukaendelea na shughuli, na yeye alikuwa anapiga simu. Akakuja akauliza hapa ni Mwangaza gani, akaelezewa. Sisi hatukushughulika hapo. Ndipo huyu msichana alichukua hatua ya kurudi kwa nyumba na kuenda kusema ni mimi naitisha huyu mtoto.
Wamama mjihadhari, mchunge watoto wenu ili wakapate kuwa na usalama. Usiachie mtu yeyote ambaye hujui, na wewe mama usipatie mtu ambaye hujui vile ako.
Mimi tu nasikia tu nikiwa very happy sana juu ya kupata mtoto wangu tu, sina lingine tu. Watu wa Mwangaza, Mungu awabariki sana.